Mrefu sana.
Eh,
You understand? Na ndo msanii wa kwanza kabisa kusainiwa pia WCB. Kwa hiyo inaonyesha ni mtu ambaye ulikuwa umekaa naye karibu kwa muda mrefu na mmeshare vitu vingi sana.
sasa
Sawa. Kwa unajisikiaje labda kuona sasa hivi hayupo WCB lakini kuna movement zinaendelea? Kuna mtu akikaa anaona da, hizi zinaweza zikawa ni silaha za Diamond Platnumz labda ndio ambazo Harmonize sasa hivi anazifanya. Sijui unanielewa. Unajisikiaje kuona situation kama hiyo au kuona labda kama silaha zako zinatumika, inakuwa inakuumiza kidogo au kwa namna fulani inakuwa ni miayusho? Crazy.
kwanza kabisa mi ni msanii ambaye nimetoka katika maisha ya chini sana, nikapata bahati ya Mwenyezi Mungu nibariki na nikafanikiwa.
Yeah. Sure. Yeah.
Lakini nilipofanikiwa nikasema kwamba kuna watu mtaani pia nao wanatakiwa wapate nafasi wasaidiwe, na mimi kama Mwenyezi Mungu kanipa baraka, ndio jukumu langu na mimi kuwasaidia.
Sure.
So nikawashika tofauti tofauti, mmoja wapo ni Harmonize.
Yeah.
Kwa na ukiangalia wasanii wa Afrika wengi wenye record label wa binafsi sana.
Yeah.
Sasa mimi katika record label yangu sina go binafsi. Nijitahidi kila msanii nimpush kadri ninavyoweza.
Kweli. Yeah.
So nimempush Harmonize mpaka kufikia hapo alipo, Rayvanny kila mtu sehemu yake.
Yeah. Yeah.
So na nafikiri pia nao wana right sasa, ni wakati sahihi pia kama mtu pia anaweza kuwashika kwa support watu wengine pia nao wafanye hivyo.
Yeah.
Ushaelewa? Na uzuri wa WCB sisi tulivyo bana, tamanio letu ni kuona vijana kama vijana tunazidi kusaidiana, tunazidi kusapotiana.
True.
So the more mtu anapofanikiwa na kuwashika watu wengine ni jambo zuri sana. So mimi naomba watu waendelee kumsupport, waendelee kumuunga mkono kwa kitu anachokifanya, kwa sababu furaha yangu mimi ni kuona Watanzania na vijana wengi waliokuwa na talent wanazidi kufika, talent zao zinaonekana.
Yeah. Yeah.
Pengine mimi nisingepata bahati ya kumshika mkono, watu wasingeona talent yake Harmonize. Lakini leo watu wanamuona talent yake.
Kweli kabisa.
So wengine pengine wanaweza kawa wanajisikia vibaya labda kwa sababu uko katika nafasi ya kuondoka kwa WCB, lakini wasijisikie vibaya kwa sababu sisi lengo letu ni kusupport. Sasa tuendelee kusupport watu tofauti tofauti, tumshike na mwingine tu, watu kama 20 kama 100, wote watu wanafanya vizuri vizuri. Nafikiri itasaidia muziki wetu kukua sana.
Sawa.
Mzee wangu, naomba nichomeke waya.
Yeah.
Nakumbuka last time tulikuwa tunafanya interview.